Breaking news kutokea shirikisho la soka Tanzania, Tanzania Football Federation TFF, ni taarifa kumuhusu makamu mwenyekiti wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Kutoka TFF, taarifa hiyo imethibitishwa muda mchache uliopita, huku ikiwa inazungumza hivi. Kutoka Tanzania Football Federation, taarifa: kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imemfungia miaka 5 makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Frederick Mwakalebela kujishughulisha na mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa makosa ya kimaadili. Mwakalebela pia ametozwa faini ya shilingi milioni 5 baada ya kutiwa hatiani kwa kutoa maneno ya uchochezi kwa nia ya kuchochea washabiki, wanachama na wapenzi wa Yanga dhidi ya vyombo vinavyosimamia mpira wa miguu nchini. Uamuzi huo wa kamati umetolewa kwa kuzingatia kifungu cha 73(4) cha kanuni za maadili za TFF toleo la mwaka 2013. Mwakalebela alilalamikiwa kuwa Februari 19 mwaka huu aliitisha mkutano na waandishi wa habari na kudai kuwa TFF, bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi zinahujumu klabu ya Yanga, madai ambayo alishindwa kuthibitisha mbele ya kamati. Katika sakata la pili, Mwakalebela alilalamikiwa kuwa kutoa taarifa za uongo, ambapo Oktoba 1 mwaka 2020 aliitisha mkutano na kudai kuwa anao mkataba kati ya mchezaji Bernard Morrison na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na kuonesha kwa waandishi wa habari huku akijua ni uongo na kitendo hicho ni kinyume na sheria. Kamati imemtia hatiani katika sakata hilo na kumpa onyo la kutotenda kosa hilo kwa muda wa miaka 5. Pia imemtoza faini ya shilingi milioni 2. Adhabu hizo ni kwa mujibu wa kifungu cha 6(1)(b) na kifungu cha 6(1)(c) kanuni za maadili za TFF toleo la mwaka 2013. Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, April 2, 2021. Taarifa ya leo kuihusu TFF pamoja na Frederick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga, ambapo amefungiwa bwana kwa miaka 5 kujihusisha na mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa makosa ya kimaadili. Lakini pia nikukumbushe kwamba Frederick Mwakalebela aliwahi kuizungumzia klabu ya Simba na kusema kwamba hafahamu kabisa kwamba Simba inacheza michuano mikubwa barani Afrika, na izungumzia CAF Champions League. Lakini pia aliwahi kuitisha waandishi wa habari na kusema kwamba TFF inayoihujumu klabu ya Yanga, huku alishindwa kutoa uthibitisho mbele ya kamati. TFF imejithibitishia hayo kumpa adhabu hiyo Frederick Mwakalebela. Una nini cha kuzungumza kuhusiana na hili? Dondosha komenti yako hapa. Mimi naitwa Idmula.